Nadhani hili swali unaweza ukalijibu vizuri sana wewe.
Appreciate that. Yeah.
Juzi Chabba aliweka post ya Whozu.
Mm. Yeah.
Whozu aliandika mwenye kwenye hiyo picha Whozu alimpost Fido Vato.
Yeah.
Akasema mwenye HipHop ya Chuga moja Arusha Kaskazini, nadhani tunamuelewa Mdingi Fido Vato, naye atakuwepo kwenye usiku wa Vunja Bei night.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Unajua kule kuna ili duka la jamaa wamezindua huko.
Yeah. Mm. Wamezindua jana.
Sasa Chabba aka screenshot hii afu akaandika, kwa hiyo sasa Chalii kama Whozu ambaye ni Chalii tu hajui kitu yoyote kuhusu HipHop, leo anakuja hapa Arusha na kusema Fido mwenye HipHop yake hapa Arusha.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
We Chalii, wacha kuja leta makundi hapa Chuga. Hakuna mwenye HipHop yake hapa, sio Fido, sio Chabba, sio MC yeyote hapa Chuga.
Yeah.
Kama Chuga, Arusha ndio yenye HipHop yake na haimilikiwi na raia yoyote yule.
Yeah.
Kama mmempa mwana show ni fresh, mpeni, ila sio kuanza leta captions za kidwanzi na kutukosea heshima madingile na dingile na tuko hapa.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm-hmm. Yeah.
Unaona eh?
Yeah.
Alichokisema Chabba umekielewa vizuri kwamba hakuna mtu anayemiliki HipHop ya Arusha.
Yeah. Yeah, ni kweli unaweza ukasema hivyo kwa sababu lazima niongee kitu kimoja.
Yeah.
Unajua kuna kule kujifeel kwamba umefika level fulani. Unajua eh?
Okay.
I feel that way sometimes. I call myself king. Unajua, kwa simply because of how I rap, ngoma zangu zilivyo, zilipofika, watu wanavyonielewa na nini. So saa ingine kuna saa tunakaa naanza kuchambua Arusha, chambua huyu, chambua huyu, chambua, alafu naona mimi ndo niko hapa.
Okay.
Umeshanielewa? So sometimes kama artist na kama culture ya HipHop inaruhusu pia mtu kujibrag kuona yeah, kwamba bana mimi niko sehemu fulani, mimi ndo king wa HipHop wa Arusha.
Yeah. Yeah. Majigambo. Yeah. Yeah, yeah.
Lakini kwanza nikutamkie kitu kimoja kabla sijajibu swali direct.
Yeah.
Hamna kitu kibaya kama artist kujiwekea mpaka kwamba mimi ndo nani wa Arusha, mimi ndo nani wa Arusha.
Mm-hmm.
That's why hatusogei.
Okay.
That's why nitakwambia kitu kimoja, kizazi kilichotoka kimebakia kwa kina Lodice,
Joe.
kina Joh Makini, simeshaelewa, X-Plasters wale, simeshaelewa.
Yeah. Yeah.
Yani ukiongelea HipHop Arusha mara nyingi anakuja yale, simeshaelewa.
Ni wale.
Tupo tunaofanya vizuri sana, yuko Davan, yuko Chabba, simeshaelewa, eh? Yuko Fido, yuko Mo Plus, yuko nani, wote tuko tunafanya vizuri kiukweli, lakini unakuta majina bado yanabaki yale yale kwamba kuna Lodice, kuna Joh Makini, kuna Nikiwa Pili, kuna Chinako.
Yes. Kuna Jinako.
Kwa hiyo mimi nadhani kwenye hili swala la Whozu kuposti hiyo alafu Chabba aka react, lina pande mbili hapo.
Yeah.
Yeah, pande mbili kwamba Chabba anaweza kuwa right kwamba okay, but don't crown someone for no reason. Like there's got to be a reason. Okay, prove it.
Mm-hmm.
You know, like prove it. Yeye kivipi ndo mwenye HipHop yake?
Okay.
Simeshaelewa. Okay, Fido, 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 okay sawa. Fido kivipi yeye Fido ndo mwenye HipHop yake?
Mm-hmm.
Prove it. Kwa hiyo tayari hapo inaleta questions kwamba unabidi uanze kufuatilia sasa nyuma kwamba okay, Fido ni king kwa sababu 1, 2, 3. Hizo sababu ziko wapi? Si unajua? Kwa hiyo pengine Chabba anaweza kuwa sahihi kwa hilo kwamba hiyo sio sahihi.
Okay. Oh yeah.
Whozu out of nowhere comes to Arusha and says Fido is the king. Umeshaelewa? Mwenye HipHop yake.
Okay.
Maana yake ndio yeye ndo king wa HipHop Arusha. Yeah, kwa hiyo mimi sidhani hiyo kama ni sawa.
Okay.
Kwa hiyo kwa upande mmoja, lakini upande wa pili, yani Whozu anaweza kuwa sawa sana.
Yeah.
Tunaenda kwenye biashara sasa. Kumbuka kina Whozu ni wasanii tofauti kidogo na sisi, lakini tusijitofautishe bwana.
Okay.
Sawa tu vile vile, ila ninachomaanisha wanafanya biashara ya muziki. Umeshaelewa, wanafanya biashara ya muziki, na hiyo Vunja Bei ni duka la kaka yake. Kwa hiyo he was trying to promote hiyo biashara kwamba ni show watu waje. Kwa hiyo lazima katika kuwa present wasanii ambao watafanya show pale, lazima utoe pia na sifa ya huyo msanii anaenda kuperform ili umvutie mtu anaenda kuangalia hiyo show.
Okay.
Ili audience iweze kujua kwamba da kutakuwa kuna package ya namna hii.
Sasa huwezi tu ka present mtu pale unasema tu Davan Trappe ata perform, alafu hujasema Davan Trappe ana kitu gani sasa cha kuwapa nyinyi mashabiki, kiasi kwamba mtu atoke nyumbani kwake apite sehemu kibao za starehe aje aingie kwenye show yenu. Kwa hiyo katika context ya kibiashara, Whozu was very right and Chabba was wrong.
Okay. Uh-huh.
Umeshaelewa to react like that. Lakini on the other side ki hip hop unaweza ukasema kwamba Chabba was right and Whozu was wrong.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa sababu you cannot put out a comment like that katika kitu ambacho pengine ukiambiwa ukiback up utashindwa.
Hauna ushahidi.
Kwamba okay, back it up. Kivipi sasa?
Okay.
How is he the king? Prove it. You can't. Inakuwa shida.
Yeah.
Umeshaelewa? Kwa hiyo yeah, kuna watu ambao wanaweza kusema wapewe hiyo crown na ni sawa.
Sawa sawa.
Kuna we've got people like Joh Makini, unajua tunakuwa tu wawazi, unajua tusimchukie mtu kutokana na mafanikio yake.
Yeah.
Kwa sababu amehustle pia kufika alipo. Sasa unamwangalia Joh Makini, ukiangalia hustle yake, ukiangalia amebeba tuzo, ukiangalia amefanya nini, he deserves that.
Yeah.
Unakuja kumwangalia mtu kama JCB amebeba tuzo mbili za Kili Awards kipindi kile. Unajua, alafu ni watu ambao wameanza rap.
Yeah.
Unajua walianza na Who Squad na nini, ukifuatilia HipHop, historia ya HipHop. Kwa hiyo ni watu ambao at least kuna kitu cha ku back up kauli hizo ukisema kwamba okay, JCB is the king of rap. Una kitu cha kwa hiyo lazima kuwa kuna kitu. Kwa hiyo sisemi kwamba Fido hawezi kuwa king wa rap, lakini unaposema ukianza kuambiwa chambua, lazima sasa uje na Fido ni king wa rap kwa sababu ya 1 2 3.
Na ushahidi. Okay.
Na watu watapinga kama utakuwa na vielelezo ambavyo watu wataangalia kweli, watasema da, kweli kwa kaskazini sasa hivi hivi na hivi na hivi.
Okay.
Ukija kusema Davan, sawa, haya una prove kwa vitu gani? Unaona Arusha watu wamelemaa, watu wanatoa kazi, wanaangalia wenyewe chumbani. Wakati Davan anapanda basi anaenda Dar es Salaam, anapanda ndege labda anaenda Dar, anafanya road trip anaenda Dar. Kwa hiyo kuna tofauti kama hizo. Mimi nasikika labda zaidi sasa hivi, napigwa sehemu mbalimbali. Watu wengine wamenyamaza, wapigwe sehemu zozote. So kuna vitu kama hivyo vya kuangalia.
Okay.
Unajua, yeah. Kwa hiyo kuna Whozu anaweza kuwa sawa, Chabba akawa wrong, Chabba anaweza kuwa sawa, Whozu akawa wrong, kutokana na mtu unaangalia kwa upande upi.
Okay. Okay.
Yeah.
Nikurudishe kwenye wimbo huu wetu mpya.
Yeah.
Nisamehe kwa sababu kuushika ni shughuli.
Yeah, like Gwanani.
Nikumbushe tena, Laigwanani.
Yeah.
Mkuu wa nyumba, baba na vitu kama hivyo.
Yeah. Kiongozi.
Kiongozi. Kwenye video yupo dada mmoja ambaye nimemjua hivi karibuni, anaitwa Traveling Sister, ambaye ni vlogger, ni Marekani lakini alikuja Arusha, ameolewa hapa.
Yeah. Yes. Yeah.
Naangalia sana vlog zake kwa sababu napenda kuona anaionaje Tanzania na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yaani, nimetokea kumuelewa sana.
Okay.
Yumo mle, ulimpataje Traveling Sister?
Yeah. Sasa mimi na crew yangu bwana, na family yangu ambayo nafanya nao muziki.
Okay. Yeah.
Hiyo family inaitwa The Sixes.
Mhm.
Sasa kwenye The Sixes kuna mimi hapa Davan, alafu kuna Pampi Juda Mjamaika.
Uh-huh. Yeah.
Yeah, alafu ukitoka Pampi Juda ambaye ni Mjamaika unakuja Kile Mkat, ambao Kile Mkat ndo traveling sister.
Mm.
So she's a singer, she's a rapper, she's a writer.
Oh. Okay.
Unajua she does all that and at the same time kama ulivyosema.
Yeah, vlogging.
Yeah, anafanya vlogging, ni traveling sister.
Ninaangaliwa sana. Yeah.
Watu wengi sasa hivi kuna Wamarekani wengi weusi wanatoka Marekani wanarudi, they're coming back to Africa simply because they believe, yes, kwa sababu wanaamini huku ndo nyumbani, which is true, and they should come back home.
Mm. The returnees yao. Yeah. Mm.
Yeah, hata kina Pampi Juda wote wamerudi huku kwa sababu they believe here is where they belong.
Ipo sana hiyo eh?
Kwa hiyo wamerudi sasa. Kule wananyanyasika sana.
Nyumbani. Oh.
Kule hata unakuwa na pesa, unakuwa na nini, lakini bado kuna sehemu tu kuna ule ubaguzi wa wazi.
Yeah. Yeah.
Sasa kidogo wanaukimbia ule, wanaona why not go back home, na hichi kidogo tulichoko nacho twende tukapajenge nyumbani.
Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo naona wengi wanakuwa wana request sana kutritiwa kama watu wa nyumbani, wanataka hizo rights.
Oh yeah.
Siwezi kwenda deep sana, lakini naamini kuna movements ambazo wanazifanya sasa hivi za kushughulikia kupata hizo rights kama vile Waafrika wenzetu, wasitritiwe kama vile wageni, watritiwe kama watu wa nyumbani, wapunguziwe zile residence permit, zile fees za kulipa kwenye residence permits, kwenye working permits nini, wanataka wapunguziwe kwa sababu wao pia ni Waafrika wenzetu.
Yeah. Wa nyumbani. Yeah. Wageni. Okay. Mm.
Kwa hiyo wanaamini they have rights kuwepo hapa, which is true.
Okay. Okay.
Ukifuatilia historia utakuja kugundua kwamba ni kweli, ni kutokana na mambo ya utumwa na nini, ndio maana walimove kule, lakini sasa kule hawatakiwi tena, na hizi zinakuwa proved kabisa waziwazi.
Yeah. Mm. Mm.
Ukiangalia kuna video zinatoka kila siku zinaonyesha mara Mwafrika kauliwa na polisi, mara sijui kapigwa risasi wapi, mara sijui nini.
Yeah.
Zote hizo ni chokochoko zinazofanywa na hao watu wa huko kujaribu ni KKK.
Kuwafukuza, yeah.
Ukifuatilia history unafahamu KKK vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ndo hivyo.
Okay.
Yeah, so they are here now. Kwa hiyo that's how I know her. Kwa hiyo tulikutana, imetokea kwamba ameolewa na rafiki yangu,
Oh. Mm. Huyu jamaa mshikaji wako.
mshikaji wangu ambaye naye pia nimemleta kwenye mziki.
Eh. Aha.
So he's doing dancehall na rap pia, na ni mwalimu wa Kiswahili, lakini afanyi tena ualimu sasa hivi, anafanya biashara zake, and he's a rapper, he's a dancehall singer, na ana kazi zake YouTube na anazitoa, and he's doing good at the moment, na ana kazi nyingi anakuja kuzitoa.
Si ni mwalimu yule? Oh, okay. Oh. Okay.
So what I did is niliangalia wale watu ambao naona kwamba wana dream ya kufika sehemu fulani na mziki wao.
Mm.
I was like, why don't I just put my family together and stay with them kama kucoordinate tu.
Mm.
Lakini mtu kama Pampi Judah is a legend, he's big in Jamaica, he's a big artist in Jamaica. Pampi Judah kuna sehemu akifika Jamaica they all respect him kabisa 100%.
Okay. Oh yeah. Mm-hmm.
But no, he doesn't want to do it there. Anataka afanye hapa nyumbani, anaamini hapa ni kwao, kwa hiyo anataka sasa akuwe mkubwa hapa Tanzania.
Okay. Mm.
Sasa doing that lazima utafute team ambayo unajua is the proper family ambayo utaweza kusogea nayo. Kwa hiyo katika kuangalia kwake akaona hii Arusha ambapo nipo hapa, I really should deal na mtu kama Davan, ndio naweza nikasogea na mziki wangu.
Okay.
Na kweli tumetoa ngoma pamoja, imeenda. Sikupata nafasi ya kuja hapa kwako studio, lakini kuna ngoma ambayo tulifanya pamoja inaitwa Funeral, na imeenda, imetupeleka mileage fulani, watu wameelewa sana.
Mm. Yeah. Okay. Okay.
Pia watu wameelewa sana kiukweli. Kwa hiyo we are doing good at the moment. Ana project zake pia zinakuja. Traveling Sister ambaye ndio Kile Mkat, she has her own projects ambazo zinakuja pia. Chief Kishimbo kuna project zake zinakuja pia.
Mm.
Yeah, kwa hiyo that's why inaitwa The Sixes.
Aha.
Yeah.
So Davan, tumalizie na hili album yako ya tatu yenyewe ulitoa mwaka, umesema mwaka jana, ushuhuda wa kimashairi.
Mwaka jana. Mwaka jana ndo albamu yangu ya tatu nimetoa. Yeah.
So umeniambia kwamba hii single ambayo umeitoa sasa hivi ni ya, haipo kwenye nini, kwenye iliyopita.
Yeah. Iliyopita. Yaani sio kwamba imetoka kwenye album iliyopita, hapana, it's a new song kabisa.
Okay. It's oh yeah.
Na tumeifanya juzi tu hii nyimbo.
Mm.
Wala sio kwamba imepita muda mrefu, ni kama mwezi tu tuseme.
Okay. Oh, okay.
Yeah, tulifanya audio tukaona ngoma kali, kwa sababu mwanzo nilikuwa sijawahi kufanya ngoma na JCB.
Okay.
Well, I was like, okay, he's my dude na nini, tuko pamoja muda mrefu, but we should work.
Mm.
Lakini nikaona kwamba pia kufanya kazi na JCB lazima iende sehemu.
Mm.
Yani sio kazi ya kufanya kama ninavyokuambia wasanii wengi wanafanya inaishia WhatsApp, hapana.
Yeah, kuishia WhatsApp.
I was like, this is good. Ni rap nzuri, watu waliokuwa studio waliosikiliza, wadau baadhi ambao niliwatumia walisikiliza wakaona ni ngoma nzuri ya kuifikisha sehemu fulani. Kwa hiyo tukabidi tufanye video kabisa ili kuhakikisha kwamba ngoma inasogea, kwa sababu ni ngoma nzuri ya HipHop ambayo imechanganya generation hizo,
Mm. Yeah, Kimasai, unaona.
na lugha hizo. Unaona kama creativity ya Diz Africana ambaye pia yuko kwenye familia yangu.
Yeah. The Six.
Yeah, ni producer pia yule. He's very talented.
Ah, okay.
He's very talented.
Yeah. Na kule mwisho ndo kaimba yeye, naona kuna R&B fulani kabadilika sana kule.
Ye ni yeye pia, kwa sababu alikuwa ameanza mwanzo na kupiga chorus ya Kiingereza.
Yeah. Yeah. Aha.
Yeah, but I was like, hivyo tukadiscuss naye pale kidogo. Then we came up with that idea sasa ya kwamba iwe Kimasai, and then he did it.
Yeah. Okay. Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo ndo akafanya vile.
Sawa sawa.
He's very talented, ni singer, ni rapper, ni writer, ni producer.
Mm.
He's my producer kwa sababu mimi na studio inaitwa 417 ambaye pia Pampi naye ni producer pale.
Okay. Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo naye producer wetu ndo Africana ambaye tumekuwa tukiproduce naye, tulikuwa tukifanya naye kazi nyingi pia ambazo ziko njiani zinakuja, so I believe tutarudi tena hapa siku sio nyingi.
Aha. Oh yeah.
Yeah, kuja kuachia kazi nyingine.
So unaenda kuitafuta ngoma ya Davan Trappe, imemshirikisha JCB pamoja na Diz Africana. Jina ndo hilo la Kimasai lakini Laigwanan.
Laigwanani.
Alafu kuna sehemu, kuna Kimasai, kuna ngoma juzi ametoa Ametoa Rosary.
Yes.
Kuna neno nalisikia kwenye sababu si ni hiyo hiyo.
Ndio.
Kuna neno nalisikia mle.
Nimesahau kidogo, lakini ndio hata title ya nyimbo nayo ni ya Kimasai.
Ya Kimasai, yeah. Sasa hiyo title ya nyimbo Rosary, Diz Africana kuna sema anavyoimba nasikia hilo neno.
Title ya nyimbo. Yeah. Ameitaja.
Nadhani ni I love you or something like that. Yeah.
Nyimbo maana yake ni I love you.
Ya Rosa. Kwa hiyo kuna mstari. So shout out sana kwa Diz kwa kupeperusha Kimasai.
Yeah. Yeah, Diz Africana, my boy.
Au sio?
I need you to go further.
Yeah, man.
If you're hearing this at the moment, please, I appreciate your music. I need you to put out music. Njoo Dar es Salaam, fanya kazi, be serious.
Sasa.
Yes.
So naweka hiyo link ya ngoma hii kwenye description ya interview hii.
Yes.
Nenda kitazame bonge moja la ngoma. Davan ni rapper noma sana, kwa hiyo hautajuta kusikiliza mashairi yake.
Appreciate.
Lakini unamjua JCB ni legend wa HipHop, so ni wimbo mzuri sana, trust me utaupenda. So nitakachofanya na kuwekea link ya video hii kwenye description ya post. Kwenye description ya video ya interview hii hapa. Click, nenda katazame wimbo mkali sana. Cha mwisho Davan.
Mimi niwaombe tu mashabiki wa HipHop, mashabiki wa rap wanaoangalia channel hii ya Simulizi na Sauti, waweze kusupport mziki mzuri wa Davan Trappe, waweze kusupport ngoma yangu mpya ya Laigwanani, kwa sababu ni ngoma kali sana. Kwanza ukiangalia ngoma nyingi zinazotoka za HipHop sasa hivi, kuna kitu inakuwa imekosa ile taste ya HipHop ya zamani kidogo, but if you listen to this one inakupa vibe.
Yeah, nimeipata hiyo vibe.
Unajua inakupa vibe, yeah. Umeipata, na nadhani watu wengi wameipata hiyo vibe, kwa maana ni ngoma fulani ya HipHop yenye vibe kubwa sana.
Bonge moja ngoma. Yeah.
Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki na watazamaji wote wa Simulizi na Sauti waweze kusupport ngoma hii, wa check hiyo link ambayo inawekwa hapo chini, waweze kuhakikisha kwamba wana subscribe pia kwenye account yangu.
Sure. Yeah.
Account yangu ni Davan Trappe, ni DAVAN Trappe. Kwa hiyo mimi niwaombe sana support yenu, uweze kwenda YouTube, uclick pale, usubscribe, lakini watch video yangu hii mpya, lakini watch video zangu za zamani, lakini mind you nina projects ambazo zinatoka karibuni. Nina projects ambazo zinatoka karibuni, kuna videos ambazo ziko tayari, ni kwamba hii imetangulia.
Zipo tu ndani.
Ya, lakini zipo ndani kwa sababu lazima mtu umejikoa, kiwezi ukatoa ngoma moja alafu, sababu nimefanya hizo mistakes hapo katikati na ndio maana nikashindwa kufika level ambayo nilitakiwa niwe nimefika mpaka sasa.
Oh. Okay.
Yeah, ile design ya kutoa ngoma sasa hivi afu uonekani tena baada ya miezi 6, ile ni mbaya sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo sasa hivi nimebadilika, nina videos ambazo ziko tayari, tracks ambazo ziko tayari kwa usun, nadhani tutarudi tena hapa kuintroduce kazi zingine, lakini kazi ya familia yangu pia kina Pampi Juda, Traveling Sister, Killam Cat, Chief Kishimbo, Africana, DIZ Africana.
Oh. Okay. Yeah.
Yeah, kwa hiyo mimi niombe tu support ya mashabiki, lakini shukran sana pia kwa producer ambaye amefanya ngoma ya Laigwanani, anaitwa Cookers, Cookers Beats International, Justin Cookers, lakini beat kama beat imefanywa na Cass Beats ambayo yuko Grandmasters.
Okay.
Yeah, yuko Grandmasters Records chini ya John Blast, nadhani unamfahamu sana John Blast.
Najua namfahamu.
Yeah. Kwa hiyo niwashukuru sana hao, lakini video pia imefanyika na huyo aliyefanya audio, aliyemix na kurecord nyimbo ambaye ni Justin Cookers.
Okay.
Yeye ndo amefanya pia video. So he's very talented and I appreciate you all.
Oh.
Thank you for your support. Otherwise, supportini kazi yangu, ni kushukuru sana pia.
Oh yeah. Thanks, Davan.
Kushukuru sana kaka. Asante sana kaka, asante kwa support yenu.
Pamoja sana. Yeah.
Simulizi na Sauti, au sio?
Yeah, absolutely.
Support this.
Frederick Bundala Skywalker, asante kwa kutusikiliza kwenye mahojiano haya. Hadi next time, kwa heri.